Sita mambo.
Poa.
Ah, oh dadangu umependeza kinoma dada.
Asante.
Huku naelekea wapi dada?
Kazini.
Kazini. Hivi dada unafanya kazi gani kwani?
Kazi ya saluni ya kusuka.
Hivi saluni dada unalipwa shilingi ngapi saluni kazi yako ile?
Wewe unataka pesa yangu ya nini?
Unajua si majirani bwana.
Kwa kama jendo atakojua pesa yangu naipata?
Jirani yako.
Kwa siku naweza kupata hata 30,000 au 50,000.
We, niambie koma.
Ukome na tena usirudie tena.
Sister vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Samahani, bila shaka wewe ndio ulioniibia vitu vyangu.
Mimi unanifahamu?
Nakujua wewe.
Hivi kaka, unatoka huko ulikotoka, unakuja unamkuta mtu, unaanza kumuongelesha maneno ambayo hayaeleweki. Hivi unavyoniona mimi, jinsi nilivyo, nafanania na uwizi?
Unajizima data eh? Moto ambao umeuwasha hauzimiki. Na nitafuatilia hadi unyayo, hadi sehemu utakapoingia.
Sikia kakangu nikwambie. Sio unatoka huko, unapita unakuta tu mtu unaanza kumkurupukia. Utakuja upigwe kakaangu. Mjini hapa. Si unanielewa?
Lakini utaingia kwenye anga zangu tu, siku sio moja.
Muone kwanza.
Mtu mzima.
Baridi hapo utawala.
Ah, umestuka mwanangu, ulikuwa unawaza nini askari wangu?
Ah, si unajua maisha ya ukweli, miharakati miharakati kitaa, si unajua zile?
Ya.
Ya, ndo vile vile.
Sema nini mwanangu? Kuna mchongo nataka nikupe mwanangu.
Chongo ipi hiyo babu? Kila siku michongo.
Katika pita pita na zangu, si unajua nimekutana na nani msisteli mwanangu hapo kati hapo kichochoroni.
Msisteli, msisteli yupi yule?
Kuna mdada mmoja hivi mnene mnene kidogo mweusi mweusi. Huyo sister imemchukulia maelezo mwanangu, anaelekea wapi? Saluni mwanangu. Nikamwambia wa saluni gani? Ya nani ya kusuka hivi? Nikamwambia saluni unapokea shilingi ngapi kwani? Kakaambia napokea 30,000 kuendelea.
Hiyo hela mjomba.
Oa, hiyo hela mwanangu, usiache.
Sema ujue mwanangu wewe kama unayumba sometime. Jua hela wakati fulani hivi mwanangu mimi sikuelewi, unatimba maskani hapa mara unaongea maneno yako mawili matatu na chola. Unaongea maneno yako mawili matatu na chola. Unakuwa ueleweki. Usije ukatilia minyungu hapa ikaingia hapa pila likaingia hapa kitaa. Tukaanza kukaa bila amani. Si unajua zile? Alafu wewe mwenyewe unajua maisha yetu sisi tunayoishi. Sikiliza sasa hapo askari wangu nikuelekeze.
Nakusikiza mwanangu.
Mimi kuna mchongo nataka nikupe.
Nipo mchongo mwanangu, mchongo mchongoma.
Huo mchongo sasa mjomba hauhitaji mapepe. Mchongo yani umenyooka. Umeona? Mchongo umenyooka alafu itabidi utulie kama ulivyo. Umeona? Kwa sababu ule mchongo hautaki mapepe.
Haina noma.
Ule mchongo wa pesa ndefu.
Fresh nakusikiza askari wangu.
Sema sasa hapo wenyewe mchongo ukishakaa fresh, mimi nitakutafuta mwanangu tuyajenge.
Oa mwanangu, siwe mchongo kama mchongo mchongoma mwanangu, usinipambe mwanangu.
Sio mchongoma, mimi wewe ndo unanipaga michongoma, huo sio mchongoma mjomba, huo mchongo wa hela nyingi.
Oa sema nini mwanangu?
Bwana.
Wewe ni waizi kwanza.
Baridi jikatae hapo wenyewe.
Tutasomana basi.
Baridi.
Shoga yangu nishakumaliza.
Asante mama.
Sema nini? Mimi nilikuwa natafuta mtu wa kusaidizana naye hapa, maana muda mwingine kazi zinakuwa nyingi, wateja wanakuwa wanakuja wengi, nakuwa busy sana. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mtu wa kusaidizana naye.
Mwenyewe hapa nikuja kusuka ili nikatafute kazi.
Ukatafute kazi. Unaonaje tu tufanye wote hapa? Nitakuwa nakulipa kwa siku 3,000 au 5,000.
Sawa, sio mbaya.
Kwani ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa nakaa na mpenzi wangu lakini kanifukuza. Sasa hizi nakaa na mdada hivi ndo kanichukua.
Pole sana. Basi tutakuja tuwe pamoja tufanye wote kazi. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Haya. Karibu tena eh?
Dada, habari yako?
Salama.
Bora nimekuona shoga yangu. Vipi kuhusu ile hela yangu?
Hela yako bado sijapata.
Jamani, mbona imekuwa muda mrefu afu hutaki kunipa?
Naomba univumilie ndani ya siku hizo mbili nitakupatia pesa yako.
Hapana jamani, sio kweli. Wewe umekuwa yani unanizungusha sana yako.
Dada, wewe si Muislamu.
Uislamu shoga yangu, nikiwa msikitini hapa niko mtaani.
Mbona siku unanipa hiyo pesa ukunifanyia hivi?
Sasa imekuwa muda mrefu ndio maana nikaona nifanye hivyo. Ngoja nichukue simu, ukipata hiyo 50,000 utanirudishia.
Yaani 50,000 unachukua kwa simu ya 300,000 kweli?
Ndio, ukipata hiyo 50,000 kama ni ndogo njoo uchukue simu yako. Kwa heri.
Da. Haya. Yaani dada huyu, yaani sijategemea kama angefanya hivi.